KTN.
Now, a 76-year-old man from Chemeron in Baringo County is appealing to the government after the family of a local politician demolished his home for a second time. Chesire Chepkonga claims that the father to a member of parliament allegedly sent his sons and a group of youths at night to demolish a house he recently built for his grandson. Residents have also criticized the government for failing to issue title deeds, saying the rich have been taking advantage of the situation to evict poor families. Ken Gashuhi reports.
76-year-old Chesire Chepkonga stands in disbelief, staring at the rubble of the house he built for his grandson just days ago in Chemeron, Baringo South. Chesire links the destruction to the father of a member of parliament from Baringo County, noting that this is the second time such incident has happened.
Nataka utakawanyiwa ati kuchukua area hii kwa yake peke yake.
Kuna vijana ya yule ambaye anasema hii ni chairman ya group ranch. Walikuja hapa wakazunguka hapa, tukaambia mnataka nini? Akasema tunaona vile maendeleo inaendelea. Baada ya jioni chief akasema nasikia kuna illegal building mnajenga. Nikaambia hakuna mahali tumejenga. Ni shamba ya mzee tumejengea kijana.
Chesire, who was born here 50 years ago, claims that young brothers to the politician, accompanied by a group of youth, stormed the homestead at night just hours after the area chief ordered him to stop the construction under unclear circumstances.
Saa 3 na 19 usiku nikaona kwa WhatsApp kuna barua. Akasema tukutane mwezi nini? Tukutane mwezi wa 4. Kuna watu walikuja kuvamia usiku. So hiyo harakati sasa tukakuja tukaona, tumerudi tumereport.
The matter was reported at both Marigat and Kabarnet police stations, with Chesire's family alleging they are being targeted by the rich family for their inability to fight back.
Nawa wamefunga about 800 acres. Ukiona kuanzia hapa Egerton Gate all the way kwa barabara wamejenga mpaka main road, na wameweka vijana yake yote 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 mpaka kwa barabara huko. Na hii members ni equal, si ati kuna mwingine hayuko equal.
Local elders have expressed their fury over the incident, terming it a common occurrence where the rich and politicians continue to displace poor families, taking advantage that land in the area is communally owned and is yet to be subdivided among members.
Mambo ya mashamba imekuwa sugu kabisa. Mtu anajaribu bahati yake kwa mwingine ndio apate kuja shamba. Tulichenga kule nyumba wakabomoa kama hii, tukasema tu wakachenga yao. Kwa hiyo pale tulichenga.
Mimi hata nilienda nikatafuta mtu ya surveyor. Nikaambia mimi nataka nichorewe shamba yangu. Nikaambiwa hapana. Na tumelipa 2019 tumelipa 20,000, tukalipa 2023 20,000. Hiyo ni 40,000, hatujapewa shamba.
The area chief declined to comment on the matter, while officers at Marigat Police Station promised to pursue those responsible. Ken Gashuhi, KTN.